Maridadi Sports. Tuongee michezo.
Assistant captain timu ya taifa ya Zambia, Chipolopolo. Chipolopolo. Top scorer African Cup Champions 2016, Triple C, Mwamba wa Lusaka, Cleophas Chota cha cha cha, wote Chama, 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 Chama baba, Chama. Welcome Tanzania, welcome Tanzania, beautiful country Tanzania, beautiful club Simba Sports Club.
Hebu nipe microphone na kurasa kiasi zinazoelezea hawa viumbe binafsi. Hawazaliwi kila mahali hawa, hawazaliwi kila nchi hawa. Ni miongoni mwa viumbe ambao wapo mbioni kupotea. The Lily Football Dancers wapo mbioni kupotea, tubaki na dunia ya mifumo na mpira wa maabara. Ila kwa sasa tu enjoy uwepo wa hawa wachache tulionao. Hispania wana Isco Disco, mtoto wa Malaga. Pale England wana Thiago, mtoto wa The Great Mazinho. Halafu hapa Tanzania tuna Triple C. The greatest is, the greatest was and the greatest will ever be. Julai 2018, mwanaume anatua nchini akitokea Lusaka Dynamos ya nchini kwao Zambia. Kichwani ana rasta misili ya mwimba mziki wa reggae. Rest in peace Salim Abdallah Try Again, akiwa na kocha Mbelgiji Patrick Aussems. Try Again ambaye kwa kipindi hicho alikuwa kaimu rais wa Simba Sports Club anamtambulisha mwanaume. Anapewa mkataba wa miaka 2 huku akiwa na kiwango cha kucheza Ulaya kama De Bruyne, Kobbie Mainoo na Jude wa Madrid, lakini yeye kachagua kucheza Tanzania. Kabla ya kutua Bongo na kukabidhiwa jina la Triple C na Mpenja, mwanaume alikuwa na majina matatu yakisomeka Clatous Chota Chama. Hii ni pure talent of football. Kaufanya mchezo huu uonekane ni rahisi kwa wengi, lakini si hivyo. Naikumbuka sana mechi ya Simba dhidi ya Nkana Red Devils. Akili inanipitisha tena kwenye mechi dhidi ya AS Vita Club ya Congo. Maamuzi ya Chama katika mechi hizi ndiyo yaliipeleka Simba robo finali. Nalikumbuka bao la dakika ya 89 kwenye ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Nkana. Mkapa ilisimama. Mpenja Mwamba wa Malila anauliza, nani alisema Simba waende hatua ya makundi? Macho yako yanaona kama mimi? Pengine sababu ni kisigino kilichotumika kufunga bao hilo. Nakumbuka pia mechi dhidi ya FC Platinum wa Inda, kama ambavyo Manara aliamua kuita. Ushindi wa mabao 4 pale kwa Mkapa, jina la Chama lilipata baraka sana kwenye mechi ile, akiwawakilisha gifted footballers wachache ambao wanapatikana sehemu chache sana duniani. Mwamba Lusaka ya Zambia kwa Kenneth Kaunda amekuwa akifanya maamuzi muhimu kwenye mechi nyingi ambazo Simba Sports Club inakuwa imepoteza matumaini. Majukwaa ya Mkapa, Sokoine, Chamanzi, Kirumba, hata kule Kaitaba kwa Profesa Tibaijuka kulitii uwezo wa miguu ya Mzambia huyu. Ubora wake umewafanya wachambuzi wengi kumlinganisha na wachezaji mbalimbali wanaopita ligi kuu ya Bongo, lakini toka anafika mpaka sasa kuna hata mchezaji mmoja aliyefiti kuzidi kwenye upekee alionao Chama. Huyu ndiye Clatous Chota Chama na mimi ni David Shivo.
Mzamiru Yassin weka pasi sasa, Luis Jose Miquissone anawekea Chama Clatous, oh Chama! Huyu Chama ni wa dunia ipi? Anastahili kweli kucheza hapa Tanzania? Huu ufundi anaoonyesha ni another level, ni level za mbali, yuko mbali, anacheza ku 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 kama Bruce Lee vile. Tazama kilichotokea, Zimbwe Junior akamkaa Mzamiru Yassin, weka penyezo nzuri, mpenye Chama Clatous akamtingisha mtu, akakubali, akakera. Chama na kera huyo golikipa, mpira umepita pale pale, akaishia kudaka panzi. Chama Clatous mwamba wa Lusaka Triple C anavyofanya ni another level.